Kuelekea kuanza kwa michuano ya kimataifa ya Ulaya, UEFA European Championship maarufu kama Euro, ambayo ni mashindano ya pili yanayofuatiliwa zaidi ukiachana na yale ya Kombe la Dunia ambayo yanatarajiwa kuanza mnamo Juni 14, 2024 mpaka Julai 14, 2024, ambapo taifa la Italy ndio bingwa mtetezi wa michuano hiyo. Fainali ya kwanza ya michuano hiyo ilifanyika mwaka 1960 na Soviet Union ndio taifa la kwanza kutoa taji hilo akiifunga Yugoslavia bao 2-1. Huku taifa lenye mataji mengi ya michuano hiyo ni mataifa ya Ujerumani na Spain wakiwa wametoa ubingwa huo mara tatu kila mmoja, na taifa la Spain likiwa ndio taifa pekee kutoa taji hilo mara mbili mtawalia, akifanya hivyo 2008 na 2012. Johan Vonlanthen ndiye mchezaji anayeshikilia rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga katika mashindano ya Euro. Alipata mafanikio hayo akiwa na umri wa miaka 18 na siku 141 wakati wa mashindano ya UEFA Euro mwaka 2004. Vonlanthen aliifungia Uswizi dhidi ya Ufaransa mnamo Juni 21 mwaka 2004. Ivica Vastic ndiye anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kufunga katika mashindano ya Euro. Alipata ushindi huu mnamo Juni 12, 2008 wakati wa mechi kati ya Austria na Poland kwenye Euro 2008. Bao la penalti la dakika ya 93 la Vastic lilimfanya kuwa mfungaji mwenye umri mkubwa zaidi katika historia ya ubingwa wa Euro akiwa na umri wa miaka 38 na siku 257. Makala ya mwaka 2024, mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi ni Pepe wa Ureno, huku taifa la Spain likiwa na mchezaji mdogo zaidi Lamine Yamal mwenye umri wa miaka 16 akitarajiwa kutimiza miaka 17 siku moja kabla ya kuanza kwa mashindano hayo. Na klabu ya Manchester City ndiyo timu yenye idadi kubwa ya wachezaji wanaowakilisha mataifa yao kwenye Euro 2024 ikiwa na jumla ya wachezaji 13 wanaoshiriki mashindano hayo. Uwepo wa wachezaji hawa unaonyesha uwepo wa vipaji ndani ya kikosi cha Manchester City. Miongoni mwa wachezaji mashuhuri wa Manchester City kwenye Euro 2024 ni Phil Foden, Rodri na Ruben Dias. Wapo wachezaji waliokwamisha zaidi mpira wavuni tangu kuanzishwa kwa michuano ya Euro. Namba 4, Ruud van Nistelrooy wa Netherlands, Zlatan Ibrahimovic kutoka Sweden, Wayne Rooney kutoka England, wote wakiwa na magoli 6 kila mmoja. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Alan Shearer wa England, Antonio Griezmann kutoka Ufaransa, Ole Madsen wa Denmark, wote wakiwa na magoli 7 kila mmoja. Nafasi ya pili inakwenda kwake Mfaransa Michel Platini akiwa na magoli 9, na nafasi ya kwanza inakwenda kwake Mreno Cristiano Ronaldo mwenye magoli 14. Tarehe 14 mwezi Juni ndio kipenga kitapulizwa kuashiria kuanza kwa michuano ya Euro mwaka huu. Je, Spain na Ujerumani wataweza kutoa taji la 4? Rekodi ya timu yenye makombe mengi zaidi inayoshikiliwa na Spain na Ujerumani, je, itaweza kuvunjwa na Italy na Ufaransa? Na vipi rekodi ya kwake Ivica Vastic itaweza kuvunjwa na Pepe? Rekodi ya kwake Johan Vonlanthen, Lamine Yamal ataweza kuivunja? Je, ni nani kutoa ubingwa huu mwaka 2024? Ni jambo la kusubiri na kuona.